Mheshimiwa Alex Padilla ambaye pia ndiye seneta wa jimbo la California aliyezaliwa Machi 22 mwaka 1973, lakini akaingia ofisini toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2021 huku akiwa anakiwakilisha chama cha Democratic Party. This time around ameweza kuthibitisha kuweza kumpokea mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, ndani ya jimbo lake ambalo lina takribani, kutokana na sensa ya mwaka 2019, jimbo la California lina zaidi ya wakazi milioni 33.5. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni moja kati ya maeneo ambayo yana vyuo na vyuo ambavyo vinaaminika. Nazungumzia chuo cha Sacramento, University of California, lakini Berkeley na vingine vingi vinavyopatikana katika eneo hilo vikiwa vinalifanya liwe maarufu. Lakini pia ufahamu kwenye maeneo kama Los Angeles ambayo yanapatikana huko huko California ni moja kati ya maeneo ambayo yana eneo potential sana kwa production ya movie. Nazungumzia na eneo ambalo linafahamika kama Hollywood, lakini pia kuna kitu ambacho kinafahamika kama Hollywood Walk of Fame, moja kati ya sehemu ambayo watu maarufu wakifariki wanakuwa wanaandikwa majina yao, na Harmonize ameweza kuthibitisha kufika katika eneo hilo na amepost Insta story ambayo inamuonesha akiwa katika eneo hilo la Hollywood Walk of Fame na akiwa anasikika akiongea katika sauti ya video hiyo kwamba anategemea kwamba jina lake litakuja kuandikwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize yuko Los Angeles kwa sababu ya nini? Yuko Los Angeles, California kwa ajili ya show yake ambayo ataifanya mapema leo Oktoba 9, na show hiyo ni kwa ajili ya kuweza kupati na wenzetu na wazungumzia Waganda ambao wanaishi nchini Marekani, kutokana kwamba Uganda, as we all know, rafiki zetu walipata uhuru toka tarehe 9 Oktoba mwaka 1962 kutoka kwa Mwingereza. Sasa siku ya leo ni siku ambayo wanasherehekea uhuru wao, lakini wameona sio kesi wala sio dawa kuweza kusherehekea uhuru wao bila kuwa na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, wakaona waweze kumvuta na yeye ndio mtu ambaye ataweza kutumbuiza katika sherehe hizo. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar bado yupo kwenye mwendelezo wa zile ziara zake za kimuziki. As you know kwamba ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ni moja kati ya ziara ambayo ilimfanya yeye aweze kuondoka nchini toka Septemba 2 pamoja na timu yake nzima, na wazungumzia akina Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibla au wengine wakifahamu kama Chinga, lakini namzungumzia mtu mzima Jablant ambaye ni official photographer, namzungumzia mtu mzima Mjerumani, namzungumzia mtu mzima DJ7 Worldwide, lakini namzungumzia watu ambao wameenda kuwakuta kule, nazungumzia kina DJ Storm 6, nazungumzia kina watu tofauti tofauti, akina Mr Simon Official na watu wengine. Sasa ziara yake kimuziki Harmonize anaenda kumegua show ya sita kutoka katika muunganiko wa ziara yake, ambapo tunakumbuka show ya kwanza ilifanyika Ohio, ilikuwa ni moja kati ya show safi. Show ya pili ikaja ikafanyika Phoenix, Arizona, ilikuwa show safi na ilifanyika siku ya show ya kwanza ilikuwa Ohio ya tarehe 4, lakini tarehe 5 ikafanyika Houston, Texas, tarehe 18 ikafanyika Phoenix, Arizona, lakini siku ya tarehe 23 show ya mtu mzima Harmonize ambayo ilikuwa ni show ya 4 ilifanyika katika tamasha ambayo inafahamika kama Afro Nation Festival, moja kati ya show ambayo ilifanyika siku ya tarehe 23 na Harmonize aliweza kutuwakilisha vyema. Lakini pia ikumbuke kwamba show ya 5 Harmonize ameifanya Oktoba mosi na ilikuwa ni New York kwenye tamasha la One Africa Music Fest, na ni moja kati ya show ambazo aliweza kutuwakilisha vyema. Sasa this time around anaenda kutuwakilisha katika Uganda Independence ambayo inafanyika kule Los Angeles. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho tutakifanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyeje. Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kama tutashajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa kufanya kazi ya kuunlock yale mainfotainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata. Utajuaje kwamba hujasubscribe? Utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kwamba tutashajiunga na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiweza kuyapata hapa hapa Elly Media. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi nikusane nacho this time around ni kwamba pia yule aliyekuwa boss wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2019. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasib Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanamfahamu kama Nasibu Nyange kutokana na jina ambalo amejipa hivi karibuni. This time around na yeye yuko nchini Marekani na siku ya jana alifanikiwa kufanya show yake Atlanta. Ni moja kati ya show ambazo zimeweza kwenda poa na kila mtu ameweza kusifia show hiyo. Sasa ifike wakati ule utimu ule umwijaku, tuondoe ule Uaristote, tuondoe ule uwechibaba, tuondoe ule ubaba Levo, sasa tuondoe na ule udokta Kumbuka, yani nazungumzia tuache ule uchawa na utimu, tuanze kusifia muziki mzuri ambao una originate hapa ndani ya Swahili Nation, ili tuweze kufikisha muziki wetu ile sehemu ambayo tunastahili kuifikisha. Bana, nimependa kitu ambacho amekifanya mtu mzima Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: Washington DMV tomorrow. Tunaweza tukawa tupo Watanzania wengi sana huko ughaibuni, lakini tunaojishughulisha na biashara ya muziki, burudani ni wachache sana. Basi kati ya hao wachache tushikamane kulisukuma gurudumu katika kufikia malengo na si kuchekana. Sanaa imeajiri watu wengi sana, ikiwemo mimi mwenyewe, na sijui ningekuwa nani ama wapi sasa hivi bila hiyo sanaa. Tuiheshimu na kuithamini kama wenzetu. Tujitahidini kuwapushi walio nyumbani kuja kutafuta soko la nje. Kwa pamoja tukiwekeza nguvu zaidi huku mbele tunaweza fanikiwa, na si kumwachia mtu mmoja ama wawili na kuangalia wanapokosea tu na si wanapopatia. God bless Swahili Nation, God bless Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Romy Jons. Of course kwa mtu ambaye ana IQ nzuri na akisikiliza ujumbe huo ambao ameandika mtu mzima Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz, anaweza kuutafsiri positively na akaona the way ambavyo mlengo wake si mlengo mbaya, lakini ni mlengo fulani hivi mzuri wa kuweza kuipeleka kule Bongo Flava ambako tulitegemea Bongo Flava iweze kufika, na siku zote tumekuwa tukipigania Bongo Flava iweze kufika ile sehemu ambayo tunastahili Bongo Flava iweze kufika. Kwa hiyo nategemea kuna vitu vingi ambavyo utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba tarisha jengo na Format Media na ile mafuta matoto makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nao. By the way, shout out to wanetu kutokea 254 Kenya. Mmekuwa mkishow love vya kutosha, mnasema mnatupenda, mnatuelewa na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukiunlock from January to December, man, day and night, na sisi tuna appreciate. Lakini wanetu pia kutokea Uganda, nazungumzia 256, mmekuwa mkishow love pia, bila kusahau wanetu kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. By the way, shout out to Naima na John, mtu ambaye ameweka comment yake, Drama TZ ameweka comment yake, News Online TV ameweka comment yake, lakini bila kusahau West Vines wameweka comment zao, lakini Mtoto Media pia ni mmoja kati ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Sisi tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkitupatia, na sasa tuna mengi, lakini kikubwa ambacho nabidi kufahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.